Lihimidiwe jina la Bwana kwa wakati huu ambapo nakwenda kujifunza maneno haya kwa ufupi kabisa, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai mpaka kufika hivi leo, si kwa akili zetu wala si kwa uweza wetu. Na hata wewe ambaye unanisikiliza, ni kwa sababu Mungu amekusudia kabisa siku ya leo upate kujifunza maneno ya Mungu kwa ufupi. Hatimaye tutakwenda kumuomba Mungu. Na wakati huu sasa tutakwenda kujifunza somo hili kwa ufupi, ambalo litakwenda kubadilisha maisha yetu, ambalo litakwenda kutujulisha kile ambacho Mungu amepanga kuzungumza na mimi, amepanga kuzungumza na wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unanifuatilia kwenye mtandao, wewe ambaye unanifuatilia kwenye YouTube. Mungu amepanga kuzungumza na wewe wakati huu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu wewe kukutana na nafasi hii, wewe kukutana na ujumbe huu. Ni Mungu anataka kufanya jambo juu ya maisha yako. Ni Mungu anataka kuzungumza na wewe ili abadilishe maisha yako, na Mungu akubariki sana. Somo letu la leo kwa ambao watakuwa wanatusikiliza iwe hata katika njia ya mtandao, somo ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo ni somo zuri sana ambalo linahusu kuokoka na huyu Yesu Kristo. Kuokoka na huyu Yesu Kristo. Tutakwenda kujifunza kwa habari hiyo kupitia maandiko machache ambayo tutakwenda kuyapitia siku ya leo. Jambo la kwanza, Mungu mwenyewe tunapaswa kutambua kwamba Mungu mwenyewe alitaka wanadamu waokoke, waokolewe, watoke katika dhambi na waingie katika maisha ambayo yatampendeza yeye. Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, haijalishi. Ni lazima umpokee Yesu Kristo na ni lazima uokoke ili utimize haja ya Mungu ambaye aliiona, hatimaye akamtuma mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Ninakwenda kuzungumza na wewe saa hii, Mungu akatembee na wewe kupitia ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, ninakabidhi ujumbe huu wa jinsi gani Bwana unakwenda kutujulisha juu ya wokovu na juu ya Yesu Kristo. Neema yako ya ajabu ikatembee nasi mahali hapa. Neema yako ya ajabu ikatembee na msikilizaji hata aliye mtandaoni. Nenda ukazungumze naye Bwana. Kupitia ujumbe huu ukabadilishe maisha ya wengi. Kupitia ujumbe huu ukabadilishe mienendo ya wengi, na hatimaye katambulishe Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi. Hatimaye Bwana, maisha ya watu wanaokusikiliza, maisha ya hawa ambao Bwana wanafuatilia, nenda ukabadilisha kibadilika na ukakutumikia leo, na hatimaye wakatambue ya kwamba yupo mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, ya kwamba anabisha hodi, na hatimaye ukimpa nafasi anaingia ndani ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninaita nguvu na maarifa na mamlaka mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninazima uovu wa giza ambao utajiinua mahali hapa. Ninazima roho za kuzimu ambazo zitajiinua mahali hapa kuzuia ujumbe huu usifike katikati ya watu hao ambao wanakusikiliza. Ninazuia roho hizo isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Moja kwa moja tutakwenda kujifunza ujumbe huu, na ujumbe huu unakuja na lengo moja tu la kutambulisha mwanadamu kwamba kuna wokovu kupitia Yesu Kristo. Na ukisoma Biblia inatufundisha kwamba Yesu Kristo anabisha hodi ndani ya maisha yako leo. Anabisha hodi ndani ya maisha yako leo, kuonesha kwamba kuna umuhimu wa ndugu yangu anayenisikiliza kumpokea Yesu Kristo. Na wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, kuna umuhimu wa kumtafuta huyu Yesu. Kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu ili hatimaye tukapate kuona maisha yetu yanabadilika, yanakuwa ya viwango vya juu sana. Tukajifunze ujumbe huu kwa ufupi sana kupitia andiko letu Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 20, ambapo tunajifunza Yesu Kristo muda wote anabisha hodi ndani ya maisha ya mtu, anabisha hodi ndani ya moyo wa mtu, na hatimaye ukikubali kumpokea huyu Yesu, anakuwa ni Bwana na Mwokozi wako, Anakuwa ndiye msaada wako. Ndugu yangu unanisikiliza mtandaoni, ndugu yangu unanisikiliza sasa hivi, pasipo kumpokea Yesu Kristo ni sawasawa na maisha ya bure, ni sawasawa na unatwanga maji kwenye kinu. Unaishi maisha lakini unatwanga maji kwenye kinu, ni sawasawa na bure. Tujifunze Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kwenye mstari huu wa 20. Biblia inatufundisha hapo, tazama, tukianza kusoma mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ukijifunza hapo, Biblia inatuonyesha moja kwa moja kwamba Yesu Kristo baada ya kutumwa kuja ulimwenguni, kuja kwa kufa kwa ajili ya wanadamu, kufa kwa ajili ya dhambi yangu, kwa ajili ya dhambi yako ndugu, ni Mungu mwenyewe alikuwa na huruma, ndiyo maana akamtuma mwanaye ili aje abishe hodi ndani ya mioyo ya wanadamu, waje wamtafute yeye, kwamba ni kwa nini Yesu Kristo alikufa, kwa nini Yesu Kristo alikubali kuja kutolewa sadaka. Na watu wengi wamekwenda mbali zaidi, wakasema Yesu amefanywa kuwa laana. Ni kweli Yesu alifanywa kuwa laana, kwa sababu mtu anayeangikwa juu ya mti, juu ya msalaba, anakuwa ni laana. Kwa hiyo Yesu alifanywa kuwa laana kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe ambaye unanisikiliza leo, ili umpe Yesu maisha yako. Na ndio maana katika mstari huu kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inatufundisha kwamba Yesu anabisha hodi. Tazama, anabisha hodi, na mtu akimfungulia anaingia ndani yake, anakula naye, maisha yake yote yanakuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani hapo kuna umuhimu mpendo wa kumpokea Yesu Kristo, mpendo wa kusimama na Yesu uliyempokea, mpendo wa kumtafuta Yesu Kristo, ili hatimaye siku yako ya kufa umuone Mungu. Tukiingia zaidi katika ujumbe wetu kwa ufupi, tunakwenda kujifunza jinsi gani Yesu Kristo kuwa ndiye njia, kuwa ndiye sehemu ya sisi kupita ili tuende mbinguni. Watu wengi leo tumekuwa tukitamani kufika peponi na wengine tumekuwa tukiimba kabisa katika nyimbo, lakini mpendwa, nataka nikwambie kwamba pasipo kumpokea Yesu hakuna pepo ambayo utaiona. Pasipo kumpokea Yesu hakuna pepo ambayo utaifikia, ni moto na jehanamu ya moto. Tuende tukajifunze hili kwamba huyu Yesu ni kweli ndiye njia, kwamba huyu Yesu ni kweli ni sehemu ya kuingia katika uzima wa milele. Tujifunze hapo. Yohana sura ya 16, Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Tunajifunza hapo Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 6, Biblia inatufundisha hapo kwa mapana kabisa. Kama una Biblia hapo, funua sehemu hii ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6 uanze kusoma na mimi. Mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapo ndipo tunaona Yesu Kristo anajieleza moja kwa moja kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake yeye. Tunaona umuhimu wa kumtafuta Yesu Kristo. Tunaona umuhimu wa kuwa na Yesu Kristo ndani. Tunaona umuhimu wa kuokoka ili kumpata huyu Yesu Kristo ndani, ili hatimaye iwe njia ya wewe ndugu unanisikiliza, ya wewe mpendo unanisikiliza kwenye mtandao, kuwa ndiyo njia ya wewe kufika Hapa tunaweza tukajifunza mambo mengi sana, kwa sababu leo hii kumekuwa na maswali mengi kwamba ni kwa nini Yesu Kristo? Ni kwa nini tumtafute Yesu Kristo? Ni kwa nini leo hii tunamkimbilia Yesu Kristo? Ni kwa nini tunatafuta maisha ya wokovu kupitia jina la Yesu Kristo na sio jina la mtume mwingine, na sio jina la mitume wengine, na sio jina la manabii wengine, na sio majina mengine, ila ni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu ukisoma katika mstari huo wa 6 wa sura ya 14 Yohana, tunajifunza jinsi gani kwamba kumpokea Yesu Kristo ni muhimu, kwa sababu ndiye njia ya kweli na uzima, na mtu haendi mbinguni na mtu haendi peponi pasipo kumpokea huyu Yesu Kristo. Na ukisoma katika Mathayo, Biblia inatufundisha hapo kwamba kuokoka kupo, na kuokoka sio kufa, na kuokoka sio mpaka kufa. Wokovu uko hapa hapa duniani. Wokovu unaanza hapa hapa duniani. Ukiukosa wokovu hapa hapa duniani, maana yake tayari umekosa njia ya kwenda mbinguni. Maana yake umemkosa Yesu ambaye anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Baada ya kufa hakuna wokovu tena, ila baada ya kufa ni hukumu. Biblia inatufundisha hivyo, inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Na hata hivyo tunajifunza zaidi kwamba Yesu Kristo alikuja ili kutuokoa sisi. Sasa kama tutapinga wokovu, maana yake tunapinga ujio wake Yesu Kristo. Maana yake tunakwenda kinyume na ujio wa Yesu Kristo. Utakwenda kujifunza hapo ukisoma katika Mathayo kama jinsi ilivyosema. Biblia inatufundisha hapo kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wako utaokoka. Kwa hiyo hii inafuta dhana ya kusema kwamba wokovu ni baada ya kufa. Mpendwa, wokovu sio baada ya kufa. Wokovu ni kabla ya kufa. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako. Simama na Yesu leo katika wokovu wako, ili hatimaye iwe njia sahihi ya wewe kwenda mbinguni. Tunaenda kwa mapana zaidi kujifunza ujumbe wetu kwa ufupi pia. Tunajifunza kwamba Yesu Kristo akishaingia ndani, tunafanyika kuwa viumbe wapya, tunafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanakuwa yamepita. Biblia inatufundisha hivyo kwamba ukimpokea Yesu Kristo baada ya kupata sala ya toba ya kwamba nimemkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu, ndipo hapo unabadilika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia tabia zinabadilika. Katika ulimwengu wa roho maisha yako yanabadilika, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanakuwa yanapita. Lakini kwa sababu dunia ni sehemu ya dhambi na dunia ni sehemu ya uovu, kunakuwa na mambo mengi ambayo yanavuta kukurudisha mtu uliokoka nyuma. Na hii watu wengi ambao tumempokea Yesu Kristo tunakutana na hii leo. Umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, lakini kwa sababu duniani ni sehemu ya dhambi, duniani ni sehemu yenye shida, duniani ni sehemu yenye uovu mwingi, imani yetu inakuwa inapunguzwa nguvu ambayo tumeipokea baada ya kuokoka. Imani yetu inashushwa viwango taratibu taratibu, na hivyo mtu ambaye ameokoka anabaki akiwa na imani na nguvu ndogo ambazo alizipokea siku ile ya kwanza ambapo alikubali, alikiri kuwa Yesu Kristo nataka awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa imani inapotindika, ndipo pale shetani anapata nafasi, ndipo pale shetani anajiinua, ndipo pale shetani anakuwa na sababu ya kukurudisha nyuma, anakuwa na sababu ya kupinga hili andiko ambalo linatufundisha kwamba baada ya kumpokea Yesu Kristo tumekuwa viumbe wapya, tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na yatazama yamekuwa mapya. Maana yake nini? Baada ya kumpokea Yesu Kristo, maisha ya unyonge uliyokuwa nayo, maisha ya magonjwa uliyokuwa nayo, maisha ya umasikini uliyokuwa nayo yanakuwa yanaondoka automatic.
Ndoto mbaya ambazo mpendo unapitia ni kwa sababu hujampa Yesu maisha yako. Na wale ambao wamempa Yesu maisha yao lakini bado unapitia ndoto za ajabu, unakimbizwa usiku, sijui unalishwa nyama, sijui unafanya mapenzi na watu ambao huwajui. Maana yake ni kwamba bado upo kwenye vifungo, umerudishwa kwenye vifungo, lakini ulimpokea Yesu. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tupo katika ulimwengu wa dhambi, na shetani alipata nafasi akaturudisha nyuma, na shetani akarudi tena akapata kibali na sababu za kusema kwamba hawezi kuwa kiumbe kipya kwa sababu tayari ameruhusu udhaifu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo ukimpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, haupaswi kulegalega, haupaswi kurudia dhambi, haupaswi kurudia ulevi, haupaswi kurudia uasherati, haupaswi kurudi kule nyuma ambapo ulikuwa unayafanya mambo ya ovyo. Unatakiwa usimame na Yesu wako, useme nimeokoka, naacha dhambi, useme nimeokoka, naacha ulevi, useme nimeokoka, naacha utukanaji, useme nimeokoka, naacha uovu wote, naacha uasherati, naacha uzinzi nyuma, na mfuate Yesu Kristo. Utaona upya ambao tunauzungumza, utaona upya ambao Biblia imesema kwamba ukishampokea Yesu ambaye anabisha hodi kwenye moyo wako, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanakuwa yamepita, unavaa utu upya. Katika ulimwengu wa roho, wale wachawi wanaelewa, wanaona ulimwengu katika ulimwengu wa roho, wanaona unakuwa mtu tofauti. Kama ulikuwa na giza ndani ya roho yako, ndani ya maisha yako, wale wanaona. Na ndio maana ukishampa Yesu maisha, kuna watu watakuja kukurudisha nyuma. Kwa nini unajiita umeokoka? Kwa nini unajiita umeokoka? Kwa nini umeamua kuokoka? Ni kwa sababu wanaona moto ulioupata baada ya kuokoka. Wanaona katika ulimwengu wa roho. Na wengine ni watu wenye nguvu za giza, na wengine ni wachawi. Wanaona kwamba umepokea mwanga, kwa hiyo wanarudi kufuata. Kwa nini unajifanya umeokoka? Acha kuokoka. Katika familia yetu hakuna ambaye ameokoka. Katika familia yetu hakuna ambaye anasema mimi ni Mkristo. Hakuna ambaye anashika Biblia. Wewe kwa nini umeokoka? Ni kwa sababu wameona moto ambao umeupokea baada ya wewe kuokoka. Jinsi ya kupambana nao ni kuambia mimi ndiye niliyeokoka, na nikifa mimi ndiyo niliyekwenda kujibu na kutoa sababu kwa nini duniani niliishi vile, sio nyinyi. Ndugu ambaye unanisikiliza mtandaoni, unayonifuatilia YouTube, leo jifunze kwamba baada ya kifo unabaki wewe peke yako. Ukisha kufa roho yako inabaki peke yako. Roho yako ndiyo inakwenda kujibu. Sio baba ambaye anakutisha leo usimpokee Yesu, sio mama ambaye anakutisha leo usimpokee Yesu. Utakuwa peke yako unajibu mbele ya kiti kile cha enzi. Kwa nini ulifanya uovu? Kwa nini kuokoka? Na Yesu Kristo alishasema katika Biblia kwamba nabisha hodi, ukikubali kunifungulia mlango naingia. Inawezekana umejifunza sana habari hii ya wokovu kwa miaka mingi, lakini bado umekuwa mgumu kumpa Yesu maisha yako. Bado umekuwa mzito kumpa Yesu maisha yako. Leo jitahidi sana, unanifuatilia hata katika mtandao. Leo Yesu Kristo anabisha hodi tena, umpe Yesu maisha yako, ukubali kuokoka ili ufanyike kuwa mpya, ufanyike kuwa mpya katika ulimwengu wa roho. Tuendelee na somo letu, tumalizie. Tumeshazungumza kwamba ukishampa Yesu maisha unakuwa ni kiumbe kipya. Lakini sasa shetani akipata nafasi ya kukurudisha nyuma, baadhi ya viwango vinarudi nyuma. Ndipo hapo ile hali ya watu wa Mungu leo, ndipo hali hii imedumu. Inadumu hali hii ya kwamba sasa utu upya unaondoka taratibu, utu upya unaondoka mdogo mdogo, na hatimaye maisha yetu yanaanza kurudi kama zamani. Magonjwa yanakuwa yanapata nafasi, na wakati magonjwa yanatakiwa kupata nafasi, shida zinakuwa zinapata nafasi, kwa sababu tayari tumepunguza viwango vile vya kuwa watu wapya. Mtu mpya hatendi dhambi. Mtu mpya hawi anaishi katika maisha ya dhambi, na akikosea akijikua anarudi mara moja kutubu na kuomba msaada. Lakini kwa sababu maisha yetu kwa asilimia kubwa hatusimami na Mungu, mtu uliokoka, mtu Tuliompa Yesu maisha tunapunguzwa nguvu, na hivyo shetani anapata nafasi ya kwamba hakuna uhalali wa kuwa kiumbe mpya. Sasa haya ni mambo muhimu ya kuyazingatia. Ukishampa Yesu maisha yako, na wewe ambaye unanisikiliza uliyempa Yesu maisha yako, haya ni mambo muhimu ya kuyazingatia. Jambo la kwanza, toba. Omba toba juu yako, omba toba juu ya familia, omba toba juu ya ukoo wako. Wewe ambaye unampa Yesu maisha, unasema nataka kumpa Yesu maisha, ukishaokoka baada ya sala ya toba ambayo hata hapa nitakwenda kuiongoza baada ya mwisho wa somo langu hili, nitakwenda kuongoza baada ya toba. Omba sasa toba juu ya familia, omba sasa toba juu ya ukoo wako. Mwambie Yesu, safisha ukoo wangu. Yesu, safisha familia yangu. Yesu, naikomboa familia yangu katika maagano ambayo shetani aliyofanya huko nyuma. Yawezekana bibi babu yako alikuwa ni mganga wa kienyeji. Yawezekana babu yako alikuwa ni mtu wa nguvu za giza, alikuwa ni mchawi. Sasa alitoa familia yenu katika kama sadaka, alitoa familia yenu kama kumpenda Lucifer, kumpenda shetani. Ngoja nikupe siri mpendwa, unanisikiliza hata katika mtandao. Ukiwa na familia hauwezi ukajua babu wa babu wa babu alikuwa nani. Inawezekana alikuwa ni mganga wa kienyeji, au alikuwa ni mchawi, au alikuwa mshirikina. Sasa masharti ambayo shetani huwa anawapa watu leo, ukienda kwake, iwe unaingia Freemason, iwe unaingia kama mganga wa kienyeji, au uwe unaingia kama mchawi, au ukienda kule kama mshirikina unaenda kutafuta dawa. Masharti mengi ambayo shetani anawapa ni kuijumuisha na familia yake au kuijumuisha na familia yako, ili atawale wewe kwanza na atawale na familia yako. Sasa kama ni babu wa babu au babu alikuwa ni mganga wa kienyeji, au alikuwa ni mchawi, au alikuwa ni mtu wa kupenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, tunaita ni mshirikina. Lazima alikula viapo hivi vya kutoa familia yake kwenye maisha ya shetani. Na inakuwa hivyo, wanakiri kwamba mimi na familia yangu tunakukabidhi wewe Lucifer, uwe ndiye mkuu wetu, uwe tulindie familia zetu. Na wanaamini kwamba shetani anakwenda kweli kulinda familia, na wanatakiwa kutaja pale majina ya watoto wao, ikibidi hata na wajukuu zao. Kwa hiyo wanakutaja ndugu yangu kwamba na huyu ni mtoto wangu, na ana mtoto wake anaitwa fulani, na ni mtoto wangu mwingine anaitwa fulani, nilindie hawa Lucifer. Wanapewa hiyo sharti. Wakati wamekutaja wewe kuwa ni uwe miongoni mwa watakaolindwa na shetani. Shetani halindi mtu ila anaharibu. Sasa usipotubu kwa ajili ya familia, ukamwambia Mungu, naitubia familia yangu na naitoa kwenye mikataba ambayo waliifanya au waliiweka na ndugu yeyote, iwe ni babu yoyote, hiyo mikataba usipoiombea ikaondoka, hata kama umempa Yesu maisha, yanaweza yakaendelea matatizo kutoka katika familia yako na mpaka ikakupata na wewe, kutoka kwa babu yakakupata na wewe. Na ndiyo maana leo tunarithi shida, tunarithi umasikini, tunarithi upofu, tunarithi uziwi, tunarithi magonjwa ambayo walikuwa nayo hata babu zetu. Haujiulizi kwa nini? Lakini pia inawezekana umeshaokoka, lakini kwa sababu dunia hii tunaishi na maisha ya ulegevu, tayari shetani ameondoa utu upya, umerudi katika utu wa kale, utu wa magonjwa, utu wa shida na ukoo wetu, kwa sababu ulitolewa kuwa sadaka. Ukoo wako unanisikiliza, kwa sababu kuna mtu alitoa sadaka akasema shetani alinde huo ukoo. Ndiyo maana bado magonjwa yamekurudia, ndiyo maana bado shida zimekurudia, ndiyo maana bado mateso yamekurudia, ndiyo maana bado unaota ndoto mbaya mpaka leo, unafukuzwa, unakimbizwa, sijui upo unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na simba, maisha yaende, shida nyingi, biashara ziendi, lakini bado umeokoka, lakini bado umempa Yesu maisha. Ni kwa sababu gani? Shetani amepata mpenyo, ameondoa utu upya ambao Biblia inatufundisha kwamba ukimpa Yesu maisha, ukiokoka, unakuwa kiumbe kipya. Namalizia somo letu hapa katika Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7.
ili kuthibitisha haya ambayo tunajifunza. Biblia inatufundisha katika Maombolezo sura hii ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi na hata leo hawapo, lakini dhambi zao tunazichukua leo. Ukisoma hapo Biblia inakupa kabisa mwelekeo mzuri. Tujifunze zaidi, Biblia inatakiwa kujifunza zaidi. Tujifunze zaidi hapo, ili hatimaye wale ambao wanasema ukishaokoka unakuwa kiumbe kipya na ya kale yote yanakuwa yameisha, yamepita, na sasa unakuwa mtu mpya, lakini sasa bado mpendwa huyo huyo anaendelea kuishi katika dhambi na anategemea kwamba ataendelea kuwa mtu mpya, ataendelea kuepuka magonjwa, ataendelea kuepuka shida. Hapana. Mtu ambaye hujaokoka ndiyo kabisa upo katika shina la mabaya yote, upo katika uovu. Tusome sura ya 5 mstari wa 7. Biblia hapa inatuonesha jinsi gani dhambi za babu, maovu ya babu na sadaka alizokatutoa sisi kwenye ukoo wetu au kwenye ukoo wako zinaweza zikaendelea mpaka zikakupata na wewe. Sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, lakini tunazichukua mpaka leo, tunachukua maovu yao. Yaani baba alikuwa mganga wa kienyeji, lakini leo tunachukua uovu wake wa uganga wa kienyeji, lakini bado tunateseka katika shida ile ile ambayo alipitia babu. Magonjwa aliyokuwa anapata babu na sisi yanatupata. Maagano aliyopata babu akakutana na madhara, bado madhara yanaendelea kuwepo mpaka kwetu leo. Leo tunapata shida, hauwezi kuzaa tena. Kwa sababu gani? Watoto hata wa babu walikuwa wazae. Hauwezi tena leo kupata ujauzito. Kwa sababu gani? Upo kwenye vifungo vya babu. Hata familia yenu iliyopita ilikuwa inasumbuliwa na hiyo shida. Sasa leo hiyo mwisho wa kumpa Yesu maisha yako mpendwa. Kwa kumpa Yesu maisha yako mpendwa, na wewe uliyempa Yesu maisha yako, leo ndio nafasi ya kurudi katika utu upya ambao tunajifunza katika Biblia leo. Lakini pia tusome katika Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 31. Wafalme wa Pili 37 11. Hapa tupate kuona jinsi gani uovu wa wengine bado unaweza ukatuchukua na sisi endapo hatutautubia, endapo hatutagundua kwamba kuna uovu na faida gani ya kumpa Yesu maisha yako. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 31. Wafalme wa Pili 17:31. Tufike hapo. Kama una Biblia unaweza ukaungana nami katika kujifunza maandiko haya hapo ulipo. Hata wewe unanisikiliza mtandaoni na una Biblia, chukua Biblia tusome wote maandiko haya. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari ule wa 31. Biblia inatufundisha hapo katika mstari wa 31. Tusome wote hapo, tufike wote. Waavi wakafanya Nibaz na Tataki, nao Wasefavi wakaunguza wana wao katika moto kwa Admaeleki na Anameleki, miungu ya Sefavaimu. Hapa tunajifunza shetani aliwavamia hawa wana wa Israeli na hatimaye wakawa wanakubali kutoa sadaka Watoto wao wakawa wanakubali kuwatoa sadaka kwa miungu na wakawafanya kama vile ambavyo leo shetani anafanya katika maisha yetu leo. Mtu yeyote ambaye ni mshirikina lazima anatoa sadaka, na hata kama wale watu ambao wanaingia kwenye dini zile za kifrimason lazima wanatoa sadaka. Sasa hizi sadaka, na hata waganga wa kienyeji, kama una ndugu ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji au ni mganga wa kienyeji, lazima naye anatoa hizi sadaka. Sasa kama anatoa hizi sadaka na alikutaja wewe na leo unaishi, je, maisha yako yanakuwaje? Je, hata kama umeokoka lakini bado umerudi unaishi maisha ya kuuzoelea wokovu, je, hali ya utu upya inakupataje badala ya kuendelea kuishi kwenye shida za mababu? Kama babu alikuwa hazai, basi na wewe unarithi kutokuzaa. Kama babu alikuwa na ugonjwa wa TB, basi na wewe unarithi leo TB. Kama babu alikuwa na ugonjwa wa pressure, na wewe unarithi leo pressure. Kama babu alikuwa na ugonjwa wa kisukari, na wewe leo unaishi kisukari na unaishi maisha magumu kama ndugu zako waliokaishi. Na familia inasema, na hata ndugu wengine wanasema, hakuna mtu ambaye atafanikiwa katika familia hii, hakuna mtu ambaye atafanikiwa, atakuwa na cheo kikubwa katika familia hii. Na kweli hiyo roho inaendelea, ni kwa sababu unarithi uovu wa babu na babu ambao wamepita. Leo kataa katika jina la Yesu Kristo. Tumalizie somo letu kwa sehemu hizi mbili ambazo zimebaki. Sehemu ya pili, baada ya kuomba rehema na kuvunja roho za giza ambazo zinafuatilia familia na kukataa na kujitoa kwenye vifungo. Usisahau kujitoa kwenye vifungo juu ya uovu ambao shetani aliuweka, juu ya mikataba ambayo babu na babu walifanya. Kataa hiyo mikataba kuendelea kuishi katika familia. Jambo la pili, itoe familia yako na ukoo wako kwenye vifungo vyote na mikataba yote. Ninaposema vifungo, kuna vifungo na mikataba. Vifungo inajumuisha mafundo, inajumuisha vitu vyote ambavyo walivifanya kufunga kitu fulani katika maisha yako au maisha ya familia. Lakini mikataba, kuna vitu alitia sahihi. Kama ni mganga wa kienyeji, alitia sahihi kuiweka familia yake katika maisha ya shetani, kuweka watoto wake katika ulinzi wa shetani. Sasa shetani halindi, shetani anaharibu, shetani anaua, shetani anapitisha magonjwa, shetani anapitisha shida. Leo chomoka katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, usiishi maisha jambo la tatu, kabla hii sijamalizia, jitoe mwenyewe katika vifungo na mikataba ili Mungu akufungue. Baada ya kutoa familia, kuitoa katika vifungo, kuitoa katika mikataba. Jambo la tatu, litaje jina lako liondoe katika vifungo, litaje jina lako liondoe katika mateso, litaje jina lako liondoe katika mikataba ambayo babu na babu walifanya. Kama una ndugu ambaye ni mshirikina, hauwezi kujua. Kama una babu ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji au alikuwa mchawi, hauwezi kujua alitoa familia yake juu kwa shetani. Inawezekana watoto wake babu yako, na wewe kwa sababu ni mmoja kati ya watoto wa babu, ni mjukuu wake, lazima uovu unapita. Uovu wa shetani akiweka mkataba wote, lazima unapita kwa vizazi vinne, yaani mababu wanne. Sasa kama babu aliweka mkataba na akaitoa familia ukoo wake kwamba uwe ndani ya shetani ili aulinde, wakiamini kwamba shetani anakwenda kulinda ukoo, ni vizazi vinne vinakwenda kupitia mateso ya huo mkataba. Sasa wewe chomoka leo, unapoenda kupokea sala ya toba hii na unapokwenda kupokea Yesu Kristo, toa jina lako kwenye mikataba, futa jina lako kwenye mikataba, na utaje kabisa, nafuta jina langu kwenye mikataba ambayo waliweka na mababu na mababu, nafuta jina langu kwenye mikataba, kwenye sahihi hizo ambazo sikuwepo, na Mungu atakukomboa katika jina la Yesu Kristo. Tumalizie hapa kwa kipengele hiki cha mwisho kwamba unatakiwa kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndiyo hatua ya mwisho. Wewe uliyempa Yesu maisha, usiishi wokovu, usiishi wokovu wa mazoea. Na wewe ambaye unakwenda kumpa Yesu maisha, na wewe ambaye unanisikiliza mtandaoni ambaye bado hujaokoka, ukishampa Yesu maisha, ukishaokoka, anza kufuatilia maisha ya wokovu ya utakatifu. Kama ulikuwa usali, fuatilia vipindi vya ibada, uwe unasali kwenye makanisa ambayo yanamwabudu Mungu katika roho na kweli, ambayo wameokoka kweli na wanafuata kweli. Wewe ambaye umeokoka lakini unaishi maisha ya ulegevu, baada ya kufuata hatua hizi, hatua ya mwisho inatakiwa uishi maisha ya utakatifu ili uendelee kubaki kuwa ni mtu mpya.
Shetani asipate nafasi ya kukutoa katika utu upya, kwa sababu akiweza kukutoa katika utu upya, hauna nafasi tena hapo ya kusimama na kuwa mtu mpya. Magonjwa na shida zitaendelea kupambana na wewe, matatizo yataendelea kupambana na wewe, kila uovu ambao shetani anautega, wachawi wataendelea kukutesa, wakiweka matatizo yanakupata, wakirusha mishale yanakupata, magonjwa yatakuwa yanakupata, ajali zitakuwa zinakupata na vifo vitakuwa vinakupata. Leo Mungu akuchomoe huko katika jina la Yesu Kristo. Tumalize somo letu kwa kujifunza Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43. Mathayo 12 mstari wa 43. Mstari wa 43, Biblia hapa inatufundisha. Tufike hapo. Biblia inasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji. Maana yake ni kwamba shetani anapokuwa ameyatuma maajenti yake, anakaa katika maisha yako kabla hujaokoka na hata ukafanyiwa maombi. Wengine wanaanguka kwa mapepo. Ni kwa sababu gani? Kunakuwa na pepo liko ndani yake. Kwa hiyo akikemewa kwa jina la Yesu, kwa sababu hili jina ni jina kuu, kwa sababu hili jina ni jina linalopita majina yote, mtu huyo ataanguka, na akishaanguka pepo litaondoka. Sasa Biblia inatufundisha pepo mchafu anapokutoka mtu, tujifunze zaidi hapo. Amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, na kwa sababu akipita sehemu yenye maji lazima atarudi kuzimu ambako alitumwa. Ukishaona pepo anakaribia maji, ujue anaondoka moja kwa moja. Hawezi kukaribia maji isipokuwa anataka kuondoka. Akikaribia maji akawa ameondoka, atakuwa na adhabu kubwa, kwa sababu hajakamilisha kile ambacho ameambiwa. Kwa hiyo pepo likikutoka haliwezi kurudi kuzimu, likaribia maji liende kuzimu, linakuwa linajitega katika sehemu fulani ili lirudi tena. Tusikilize zaidi hapo, Biblia inatufundisha. Halafu ukisoma mstari wa 44, halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija haiona tupu, imefagiliwa na kupambwa. Mstari wa 45, mara huenda akichukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Hapa kabla sijamalizia, shetani akishaona umemfukuza, umeshadondoka mapepo, mpendwa aliyekuwa umeombewa, umetubu, shetani amekuacha, mapepo ya magonjwa amekuacha, anakuwa anatulia sehemu akisubiri upambe tena, ujiweke mapambo ya uchafu ya dhambi, arudi. Na akirudi akakuta umepamba vizuri kwa ajili yake. Kupamba vizuri kwa ajili yake maana yake umerudia ulevi ambao ulikuwa unaufanya, umerudia uasherati ambao ulikuwa unaufanya, umerudia dhambi, umetubu lakini umerudia dhambi. Hapo umepamba, umempambia pepo ambao ulimfukuza kwa magonjwa, anarudi tena kutesa. Biblia inasema wanarudi tena akiwaita wengine saba wabaya zaidi. Maana yake kama ulikuwa unaumwa kansa, ukapokea muujiza, ukaombewa, ukaokoka, ukaanza tena kurudia pombe, ukaanza kurudia uasherati, ukaanza kurudia uzinzi, kinachotokea ni kwamba pepo linarudi, linakwenda linapiga mara mbili ya ugonjwa ambao ulikuwa nao, na inakuwa ni shida, inarudi mara mbili. Na hapo sasa tuisikilize Biblia inatufundisha hapo, akirudi na pepo saba nini kinafuata? Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibovu, kilicho kibaya, kilicho cha uovu. Biblia inasema iko wazi kabisa. Kwa hiyo pepo ambalo linakalia maisha yako, linakalia magonjwa yako, linakalia maisha yako ufanikiwi, hilo pepo baada ya kuokoka litaondoka. Hilo pepo baada ya kumpokea Yesu, Yesu anaingia, pepo linaondoka. Likishaondoka hilo pepo, kinachokuja kufuata linatulia. Ukirudi kwenye dhambi tu, linakuja na wengine saba.
Likirudi na wengine saba, hali yako ya mwisho inakuwa mbaya. Kwa hiyo kama ulikuwa unaumwa, hali yako inaongezeka, unakufa. Kama ulikuwa unateseka na ndoto mbaya, sijui unaota upo unatembea sijui maeneo ambayo ni ya porini, unakimbizwa, hali yako inakuwa mbaya zaidi kuliko ile ambayo ulikuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo ndugu ambaye umeokoka, zingatia wokovu na umtumikie Mungu pasipo kuacha utakatifu. Utakatifu ni mwili na roho, lazima ufuate, ndiyo kanuni hiyo. Na wewe ambaye hujampokea Yesu na unatamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako leo, basi hakikisha baada ya kumpokea Yesu unatafuta kanisa na unaishi maisha ya utakatifu na unaishi maisha ya kutorudia dhambi. Nitakwenda kuongoza sala toba hii ambayo wewe unampokea Yesu kwa mara ya kwanza. Wewe ambaye uko mtandaoni unanisikiliza kwa njia ya YouTube, nenda ukapokee sala ya toba hii ukanifuatishe, na Yesu atakuwa msaada kwako leo, na baada ya hapo utakuwa umeokoka na Yesu atakaa ndani ya maisha yako. Nifuatishe sala ya toba hii ambayo nakwenda kuisema sasa. Baba, katika jina la Yesu, tazama mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, nimesikia maneno yako ya kwamba unabisha hodi na atakaye fungua mlango wewe unaingia. Mimi leo kwa kutambua ya kwamba ni mwenye dhambi, ninakiri, naomba toba, ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kujua na kutokujua. Ninaomba toba leo. Ee Yesu, unisamehe makosa yangu yote, unifanye kiumbe mpya katika jina la Yesu Kristo, na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nifanyike kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, na kupokea leo katika jina la Yesu Kristo. Useme amen. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya sala ya toba ambayo umenifuatisha. Uliopo mtandaoni na Yesu Kristo ameshuka hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninakwenda kumaliza somo hili kwa kumkabidhi mtu huyu ambaye amefuatisha sala ya toba hii akikiri kuwa yeye ni mwenye dhambi. Ninamkabidhi machoni pako, nenda ukatembee naye, nenda ukamtia nguvu, nenda ukabadilishe maisha yake, nenda ukamwongoze katika njia iliyo sahihi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukabadilishe uovu ambao shetani aliupanda, ukamtoa kwenye vifungo na uonevu wa giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu wa mbinguni, maana utakwenda kumpokea na utaenda kumfanya kuwa kiumbe kipya, na akitoka hapa anapokwenda kusali makanisa ya watu ambao wameokoka, nenda ukaambatane naye, nenda ukamfanya asirudie uovu, asirudie dhambi ya uasherati ambayo alikuwa anaifanya, asirudie dhambi ya wizi ambayo alikuwa anaifanya, asirudie dhambi ya uzinzi ambayo alikuwa anaifanya, asirudie dhambi ya ulevi ambayo alikuwa anaifanya, asirudie dhambi ya kila ubaya wote ambayo alikuwa anaufanya, asirudie uchawi na uganga na ushirikina ambao alikuwa anaufanya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu umeenda kumfanya kuwa kiumbe kipya, na kupitia sala ya toba hii utaenda kuwabadilisha, utaenda kuwasimamisha. Nenda ukaangalia na yule ambaye ameokoka na amesimama katika wokovu, lakini kwenye pointi ndogo aliyoyumba, shetani amepata nafasi juu ya maisha yake. Nenda ukamwondoe katika uovu huo, ukampe kusimama na utakatifu, ili hatimaye akaendelee kuwa kiumbe kipya kama jinsi ulivyotufundisha, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na Mungu akubariki. Na wewe ambaye umepokea sala ya toba hii na huna sehemu ya kusali, tafuta makanisa ya watu waliokoka, nenda ukasali na Mungu atakubariki. Amina.